Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mama Kijacho Queen Darlin pamoja na bi mkubwa wake Sabra Mami the Brand. Sasa wanasema kwamba kilichopangwa na Mwenyezi Mungu hakuna ambaye ataweza kukipangua. Kama unakumbuka nilikuletea story kwamba Queen Darlin amenasa ujauzito, familia yake imethibitisha kupitia Esma Platnumz, akasema Queen Darlin ni mjamzito, lakini pia mwenyewe ameanza kuzungumza na kusema alhamdulillah ndoa imejibu, sijui vitu kama hivyo. Sasa hatimaye bi mkubwa wa Queen Darlin pia naye ndoa imejibu. Baada ya miaka 10 yote ambayo amekaa katika ndoa, hatimaye Mwenyezi Mungu pia amembariki naye kupata ujauzito. Sasa hapa kimbembe ndipo kilipopatikana. Queen Darlin mjamzito, bi mkubwa mjamzito. Yale ambayo tulikuwa tukiyasikia yanasemwa katika mitandao kumbe ni ya kweli. Imekuwaje? Twende nikuelezee kilichotokea na uweze kufahamu. Kama ambavyo unakumbuka, ni kama siku kadhaa zimepita nilikufahamisha kwamba Queen Darlin ni mjamzito na Esma akawa anamchamba, anamtania, anamwambia bwana usitusumbue, hatimaye umepata ujauzito, sasa umeanza kutusumbua, tutakoma. Hayo mambo yako na jinsi ulivyo, kama tu mume hujawa mjamzito unakuwa unadeka na mume wako, ukiwa mjamzito ndio tutakoma. Sasa hatimaye Queen Darlin alipoulizwa akasema yeye anamshukuru tu Mwenyezi Mungu, hataki kuwa mzungumzaji sana, anamshukuru Mwenyezi Mungu, ndoa yake imejibu. Lakini tukafahamishwa na watu wa ndani wakasema, unajua Queen amekuwa akimtambia sana Sabra Mami the Brand ambaye ni mke mkubwa wa Ishaka Mtoro, anamtambia, na hii yote Queen Darlin anafanya vile kwa sababu bi mkubwa wake hajabahatika kupata mtoto, na Sabra na mume wake Ishaka wamefunga ndoa miaka 10 iliyopita, ila hawakubahatika kupata mtoto, na hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo ilimfanya Ishaka akaoa mke wa pili, akawa amemwoa Queen Darlin, kwa sababu alikuwa anatamani pia na yeye kuitwa baba kuweza kupata mtoto, lakini imekuwa ni ngumu kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajamjalia Sabra kupata ujauzito. Sasa Ishaka akaamua kuoa mke wa pili ambaye ni Queen Darlin. Queen Darlin amekuwa akimtambia sana mke wake, sijui kwa sababu kutokana na familia aliyotoka wana uswahili mwingi, yote yakawa watu wanayapuuzia. Lakini aliposhika ujauzito tambo ndo zikazidi. Alivyojigundua kwamba ni mjamzito mwanzoni, tambo ndo zikawa zimezidi, anamrushia vidongo kama ambavyo kwa unaona walikuwa wanarushiana madongo, tunaona kabisa dhahiri kule Instagram. Queen Darlin anamposti mume wake, anaandika madongo, Sabra anakuja anajiposti, anaandika madongo, mpaka baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba hizi ndoa za madongo sijui mwisho wake utakuwa nini. Lakini sasa after Queen Darlin kujigundua ni mjamzito, alitamba sana, akaanza kumtambia bi mkubwa. Lakini sasa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ameamua kumpatia bi mkubwa ujauzito. Naambiwa wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu, hakuna wakati sahihi kama wakati wa Mwenyezi Mungu. Queen alikuwa anajua hapa ndipo ambapo anaenda kumfukuzisha kwenye ndoa Sabra Mami the Brand, kwa sababu taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Queen Darlin anamwambia mume wake, sasa mwanamke gani azai, achana naye, mmekaa miaka 10 akupatii mtoto, angalia mimi nimekuja juzi tu, sasa hivi nina ujauzito, sijui nini. Kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudio yake. Kwa hiyo Ishaka ameamua kunyooshewa wake wote wawili wana ujauzito kwa wakati mmoja. Ishaka ana baraka zake bwana. Ishaka ana heri zake. Wote wakijifungua kwa pamoja, let's say wote, huyu mmoja anamletea dume, huyu mmoja anamletea jike. I say raha iliyoje. Queen Darlin ana mtoto wa kiume, kwa hiyo tunamuombea Mwenyezi Mungu ampe mtoto wa kike, afu Sabra ampe mtoto wa kiume, au unaonaje kwa upande wako? Lakini sasa baada ya Sabra kugundulika ni mjamzito, tunaambiwa kwamba Sabra bwana ana maradhi kidogo, hali yake imekuwa sio nzuri, amepewa bed rest kupumzika kwa sababu ujauzito wake yeye ni kama vile haujakaa vizuri. Lakini sasa katika huo huo ujauzito hujakaa vizuri, stories zimeanza kwamba bi mkubwa alivyogundua Sabra na ujauzito wake kidogo nini, ameanza kufanya yako. Watu wanayazusha kuzusha huko, wanayapapatika. Mimi nasema haya, ngoja tuone mwisho wa siku itakuwaje. Kuna mtu mmoja ambaye alikuja kutupatia taarifa hizi, ambaye amekuwa karibu nao kina Queen Darlin, kina Sabra, si unajua ndugu zetu wa Instagram wanaitwa Katibu. Katibu yeye alikuja kutufungulia faili na kusema kwamba jamani, ngojeni niwaambieni, anapendaga kutuita wajumbe. Wajumbe, kwa mwali kukiliwa na kwa kungu nako kuliwe, basi shoga kubeba mimba mbio mbio ili apendwe zaidi kuliko mwenzie. Mungu akasema hapana, mtabeba wote kwa uwezo wangu. Shoga mboga naye anatema mate tena sana kabisa, sema ndio hivyo, kabebi kanamsumbua kweli kweli, kawekwa bed rest. Jamani, basi shoga raha imemuisha, amani imetoweka. Akimaanisha kwamba Queen Darlin raha imemuisha, amani imetoweka, baada ya kugundua kwamba Sabra naye pia ni mjamzito. Akaendelea kuandika kwamba alijua atamkomoa, ila fimbo ya Mungu kali, na Mungu ana wakati wake kwenye kujibu maombi ya waja wake. Huruma anamuonea Bwana tu aliyekimbilia kuvuta jiko jipya la mkaa, akijua lile la mafuta ya taa haliwaki vizuri, mara pap halipiki makande, lenyewe linachemsha chai tu, basi Mwenyezi Mungu kamnyoosha. So unajua tena Waswahili wana kodi zao, wana maneno yao ya kuweza kufungulia. Unasikia kwamba kwa mwali kukiliwa basi na kwa somo kuliwe, ambapo Queen Darlin alikuwa akifurahi mambo ya Sabra, anaanza kumrushia madongo sijui nini, hatimaye mambo yamejibu upande wake, naye mambo yameanza kuwa mazito. Mimi nikasema Mbona mambo ni makubwa. Comment sasa ndo zikaanza kuwa nyingi. Mtu mmoja alicomment akasema kwamba sasa itakuwaje kama matumbo yote yakimuhitaji baba kwa wakati mmoja, ila malikia wa usafini naye anajikuta Queen Elizabeth mpaka amepitiliza, atupumzishe kwanza. Mtu mwingine akasema kwamba Mungu ni mwaminifu sana, hachelewi wala hawai. Mtu akamwambia kabisa, Mungu humpa kila amtakaye. Mwingine alicomment akasema kwamba hivi mnajua maumivu ya kutopata mtoto kwa wakati inaumiza sana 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 sana. Hii hali usiombe kukute, utadharaulika, utanyanyasika, yaani wewe si lolote si chochote. Mungu amsaidie amvushe salama inshallah. Akisema kwamba hivi mnajua mtu kutokupata ujauzito kwa wakati. Ukifikiria Sabra amekaa kwenye ndoa miaka 10 ndo Mwenyezi Mungu amekuja kumpa ujauzito, anasema hapo utadharaulika, utanyanyasika, utaonekana wewe si lolote si chochote, watakuchukulia poa vile ambavyo wanakuchukulia. Kuna mmoja akakomment akasema kweli tena haswa unakuta mtu unaenda ukweni, wenzako wana watoto wao, wewe hujajifungua, una miaka 5 6 kwenye ndoa, basi unasemwa mpaka unapitiliza. Kwa hiyo inavyoonekana Sabra alikuwa anasemwa sana huko kwa kina Ishaka, na familia ya ukuta ya Ishaka ndio ilikuwa chanzo cha kumwambia bwana we, hebu oa mke mwingine, mke mwenyewe azai huyo, sijui nini na nini, vitu kama hivyo. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba kwa kweli mimi nimefarijika sana kama ndugu yangu. Kiukweli Queen Darlin angemnyanyasa sana yule mwanamke, kwa sababu familia tu anayotoka wananyanyasa watu hali ya kuwa hawajafikia katika hiyo level. Je, hii ya ukewenza, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amjalie ajifungue salama. Kila mmoja alikuwa akijaribu kuweza kuweka komenti zake hapo katika hiyo posti na kusema kwamba wanampongeza Sabra Mami the Brand kwa kuweza naye kubeba ujauzito, na hili ni kubwa sana kwa sababu Ishaka amekaa miaka 10 mke wake hajaweza kujifungua kupata mtoto. Ameenda kuoa mke wa pili, tena mke mwenyewe kichomi kabisa, ambaye watu walikuwa wanasema kwamba ni jike dume, hazai, mwanamke gani unavaa kiume, wewe ni jike dume. Hatimaye Mwenyezi Mungu akampa stara ya ndoa. Mbali na kumpa stara ya ndoa, Mwenyezi Mungu akamjalia akapata ujauzito Queen Darlin. Kwa hiyo ilikuwa ni neema kwake, neema almaura wa neema almausura kupata ujauzito, watu wakamwombea heri. Lakini sasa zile tambo zake sijui nini, watu wakawa wanasema kwamba Sabra hajabahatika kupata mtoto katika miaka yake 10 katika ndoa. Huyu Queen Darlin ameenda kubeba ujauzito, huyu Sabra tunamhurumia maskini, kwa sababu watu tunamjua Queen Darlin, watu tunamuona katika mitandao huko namna ambavyo amekuwa anashauti, ameolewa tu akaa anaposti picha, anamposti mume wake, nakwambia anarekodi video, anamchumu mbele za watu, masnap ndo usiseme, kila dakika mume wangu Isihaka Mtoro, mume wangu Isihaka Mtoro, mume wangu watu wanasema wakuolewa umeanza wewe, mume ana mke mwingine katulia, ila wewe ndo unavimbwanga kutwa kucha, kutwa kupiga taarabu, madongo kama yote. Oh, namposti mume wangu mi kwanza bi mkubwa simjui, sijawahi kumuona, simfahamu. Watu wakajiuliza, Queen Darlin wewe humjui bi mkubwa, umedate na huyo Ishaka miaka mpaka leo mmefikia hatua mmeoana, unakuja kutuambia bi mkubwa humjui? Unalolizungumza lina ukweli kweli, bi mkubwa humjui au unaamua kujikosha tu? Kwa hiyo amekuwa akisema hivyo, hatimaye sasa Mwenyezi Mungu amesema utamjua tu bi mkubwa wako, si unasema humjui? Huyu hapa naye ana ujauzito pia. Sasa mume mimba Sabra inamtaka, mtoto anapiga mashuti tumboni, mimba ya Queen Darlin inamtaka. Sijui Ishaka atasimamia wapi, na ndio maana ndugu yetu katibu akaamua kumaliza kodi yake na kusema kwamba yani mimi namuonea huruma tu bwana aliyekimbilia kuvuta jiko jipya la mkaa akijua lile la mafuta ya taa haliwaki vizuri, mara pap halipiki makande, lenyewe linapika chai tu. Mambo ni mazito kiukweli, mambo ni mengi, muda hautoshi, kama ambavyo unajua mambo mengi, muda mchache. Sasa Queen Darlin unaambiwa amepata kiboko yake, tusubiri tuone madongo atakayokuwa hapo. Jana nilifuatilia interview yake moja, alikuwa akifanya interview na SNS, alizungumza vitu vingi sana, alizungumzia mahusiano ya Tanasha na Diamond Platnumz, kitu ambacho yeye anadhani imekuwa sababu ya Diamond na Tanasha kuachana. Akasema no, yule ni kaka yangu, ni mdogo wangu, lakini siwezi kuingilia mahusiano yake kwa sababu dhahiri mimi mwenyewe nimeachwa dilema. Nimeshtukia tu kuona watu wanaachana, sijui tu imekuwaje. Nimeshtukia kuona watu wanaachana na kuona mtu ametublock wakati mimi sikuwa na ugomvi naye, sikuwa na ubaya naye, nashtukia mtu ametublock, lakini haiwezi kuniumiza sana kichwa kwa sababu ni matakwa yake. Akazungumzia maisha yake ya ndoa, akasema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo Ramadhani ya kwanza akiwa katika ndoa toka alipozaliwa, anaona ratiba zimebadilika, anamshukuru Mungu, mume wake anampenda, maisha yanaenda, na kama hivyo ambavyo alivyo na kitumbo hicho, basi alhamdulillah ndoa imejibu, anashukuru. Kwa hiyo sasa mambo tena yamejibu kwa bi mkubwa. Ngoja tuone itakuwaje. Asante kwa ambaye umeweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Usikose kusubscribe. Kwa ambaye bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunakuwa tunakuwekea. Asante sana, nikutakie siku njema. Mimi naitwa Fatma, bye bye.